Yesu asifiwe, mtazamaji, msikilizaji, popote pale ambapo unatutizama na kutusikiliza. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na kaka hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kufanya nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu, uzima unaendelea.
Amina. Na jina unaitwa nani, umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Petro Atilio Wakuka, natokea kijiji cha Ihowanza. Nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na muwasho.
Muwasho. Mwili unakuwa unawasha wote.
Ndio.
Kwa hiyo mwili wote ulikuwa unawasha.
His whole body was itching.
Ndio, nilikuwa nikilala mwili wote unawasha, afu naota na ndoto za ajabu ajabu.
And when he sleeps, his whole body was itching.
Ndoto za ajabu, miwasho imekusumbua kwa muda gani?
Ni kama miezi 3, maana huwa zinakuja zinapotea, alafu baadaye tena ndo zinarudi tena hizo ndoto.
Huo mwasho ulikuwa ni wa aina gani labda?
Ni muwasho ambao ulikuwa unawasha mwili mzima mpaka chini ya mapaja, mwili wote. Nikajaribu kwenda hospitali, nikaenda wakaniambia nina UTI. Baada ya pale ndo nikaona huo muwasho haupotei. Baada ya kufuatilia 101.3 El Olama FM ndo nikachukua hatua ya imani, nikasema hapana, mbona kama ni Mungu anatenda muujiza, kwa nini nisiende Forward in Faith? Nikakuta tu roho imenisukuma, ndo nikafika, nikachukua jukumu, nikaamua kuja hapa Jumapili ya kwanza kwa ajili ya kushuhudia. Nikaja tena kwenye Jumapili ambayo ilibeba unabii wa kumpiga akida na 50 wake.
Sema akida na 50 wake.
Nikapokea.
Defeating the centurion and his followers.
Akida na 50 wake. Sema tena akida na 50 wake.
The centurion and his followers.
Akida na 50 wake. Ulipokuja kwenye Jumapili ya kumpiga akida na 50 wake,
Ndipo pale nilipopokea. Baada ya hapo, baada ya kurudi nyumbani nikakuta kila kitu kipo sawa, na ndani ya moyo wangu nikakuta nina amani na furaha.
Kwa hiyo mpaka sasa huo mwasho na changamoto iliyokuwa inakukuta haikutokea tena mara baada ya maombezi
Baada ya maombezi haikutokea tena na nikawa naendelea vizuri mpaka sasa.
mpaka sasa.
Na Jumapili nne toka nimehudhuria hapa hakuna jambo lolote ambalo limetokea.
Okay. Tukija kwenye swala hilo la ndoto, ulikuwa unaota ndoto za aina gani?
Nilikuwa naota nimelala na mtu afu naamka simuoni.
Yaani unalala, unaota umelala na mtu, kiamka umuone.
He used to have a dream that he's sleeping with a person, and when he wakes up, he does not see that
Simuoni ndio.
Nini kimetokea?
person.
Unakuta tu labda mtu amekuja amekugongea mlango akakwambia, oya changamka tuendage kazini haraka haraka. Baada ya hapo unakuta wamekuja tu popo wamegonga juu ya neti, afu baada ya hapo tena unakuta wamepotea. Ukishituka unakuta tena popo hao hawaonekani tena, wamepotea. Ndio nilivyochukua hatua nikasema ngoja niende Forward in Faith, maana naona wenzangu wanatendewa, kwa nini mimi nibaki na haya maswaibu ambayo yananitesa? Baada ya kurudi nyumbani nikakuta mwili wote ni mzima.
What happened after came here? When he went back home, his whole body was healed.
Nikakuta niko safi, nikakuta nina furaha.
He found that he's fine and he's very happy.
Ukakuta uko safi na una furaha.
Ndio.
Sema Yesu ni Bwana.
Say, Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Kwa hiyo na kuhusiana na ndoto toka ambapo umeombea ulivyofika kanisa la Forward in Faith, hiyo hali haijawahi kukutokea tena mpaka sasa?
Hapana, hali hiyo haijanitokea tena. Kikubwa tu ndoto ambazo zinakuja tu, zinaweza zikaja tu nipo labda kanisani na mtumishi wa Mungu, nipo kwenye ibada, basi hizo ndoto zingine hamna. Saizi zinakuja ndoto tu nzuri ambazo ndo ambazo zinafanya hata moyo wangu uwe una amani.
Kwa hiyo kwa sasa ni una amani zaidi na haijawahi kutokea hali yoyote mpaka leo.
Hali kwenye hizo ndoto ambazo zilikuwa zinatokea mpaka saizi, kiukweli namshukuru Mungu, hakuna chochote ambacho kimetokea.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakusikiliza, anakutizama kwa sasa? Huenda ikawa naye anapitia mapito ambayo wewe umepitia, lakini yeye hajui nini afanye.
Namwambia tu kikubwa achukue tendo la imani, aje Forward in Faith, Mungu atamsaidia na atakuwa mzima.
Okay. Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Pastors, clap hands for Jesus.
Pigie Yesu makofi.